Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu ndugu yangu katika kipindi chako ambacho kinakujia kila siku za wiki. Leo nimekuletea faida kubwa ambayo kama utakuwa makini kuisikiliza, kheri kubwa itapatikana ndugu yangu katika imani. Juzi tulieleza kwamba mwanadamu anapita katika maisha yake kwa mfumo wa ayamun majmua, masiku ambayo yamekusanywa. Ayamun majmua, masiku ambayo yamekusanywa. Mfumo huu mwanadamu anaishi kama mfumo wa elimu ya mwezi. Katika jiography kuna kitu kinaitwa mwezi, lakini Waarabu wana majina tofauti tofauti, wengine wanaita kamaru, wengine hilal, wengine alimradi kwamba wanachokikusudia wao kwamba mwezi una majina tofauti na kwa maana ya mabadiliko ya ule mwezi. Kwa hiyo ikiwa mwezi mwandamo utabeba jina lingine, ukiwa mwezi sio mwandamo utabeba jina lingine. Lakini nini maana au nini shabaha ya kuzungumza mambo ya mwezi? Mwanadamu katika maisha yake anapozaliwa anaanza umri mdogo, baadaye anakuwa mpaka anafika umri sasa anajielewa, mpaka anafika anazeeka. Mfumo wa mwezi nao ni hivyo hivyo, unaanza kuandama, unakomaa, unakuwa mpaka unafika hatua unapotea, unaingia mwezi mwingine. Na mwanadamu hivyo hivyo anavyozeeka, anapotea, anaitwa mayit. Sasa hili darsa hili tulishalizungumza. Leo darsa la leo, kitu gani ambacho umekiandaa ambacho kitakufikisha kwa Allah tabaraka wa taala, ambacho hiko kije kusimama sehemu ya athari njema ambazo Allah tabaraka wa taala ndo kitu ambacho anakiangalia zaidi. Allah katika Qur'ani anasema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, hakika yetu sisi tunahuisha waliokufa, tunahuisha maiti na tunaandika wanaktubu na tunaandika yale waliotanguliza wa atharahum, na athari zao, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah anaonesha kwamba kila kitu kipo katika udhibiti wake. Ikiwa hivyo basi, hapa kati kuna mambo mengi yamepita, kuna watu wengi wamekumbana na changamoto, wengine wamekufa walikuwa wanakwenda makazini, wengine walikufa walikuwa wapo sehemu tu wamekaa, vifo vimewakuta katika sehemu amakin mukhtalifa. Je, ikiwa wale watu hawakujiandaa kwa mfumo ule tuliosema kwamba mwanadamu kaanza katika ayamun majmua, je, hawa watu wanafika vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Na kifo kinakuja ghafla kama hivi, kwa sababu mtu hakujipanga. Kama ingekuwa mtu anajipanga, angeanza sasa kukimbilia msikitini, angeanza sasa kujiandaa kufanya toba, kufanya hivi na hivi, lakini vifo vimewakuta ghafla. Je, watafika vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Sasa hili mimi na wewe tutafakari jinsi gani tunamuelekea Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, ili uishi vizuri katika ulimwengu huu unatakiwa utumie mfumo wa akili, ndio utamjua Allah tabaraka wa taala. Al-Imamu Shafi'i kwa kuonesha umuhimu wa kutumia akili katika maisha ili umjue Allah tabaraka wa taala, na ukimjua Allah tabaraka wa taala utaacha zile athari njema, atakuandika katika wale ambao anawaridhia na ikiwezekana atakuingiza janna. Anasema Al-Imamu Shafi'i, inna lillahi ibadan futana, hakika Anao Allah tabaraka wa taala waja wenye akili nzuri, taraku dunia, wameiacha dunia, wakhafu lfitana, wakaogopea kabisa fitna. Nadharu fiha, wameitazama dunia, wameangalia ndani ya dunia. Falamma alimu, muda sasa walivyotambua, annaha laisa lihayin watana, kwamba hiyo dunia hakuna kwa mtu aliyekuwa hai utulivu, makazi mazuri, si sehemu ya kutulia, si sehemu ya kuliraksi. Jaaluha lujja, wakaifanya kuwa ni sehemu ya mawimbi, wakaifanya kuwa ni mawimbi. Watakhadhu saliha al-a'mali, na wakafanya matendo mema, fiha, katika hayo mawimbi, au wengine wanafasiri kwamba ni bahari, wakafanya katika hiyo bahari ndo majahazi ya kuvukia. Hapa umetoka na kitu gani? Kwamba mtu mwenye akili yoyote lazima aidharau dunia, lazima atengeneze athari ambazo zitamfikisha kwa Allah tabaraka wa taala. Hili mimi na wewe tunatakiwa tutumie akili kwa ajili ya kutengeneza athari. Mbona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alishaonesha mfumo wa kuchukua athari, akasema kipindi ambacho alikuwa anamwandaa mwanadamu, anamwambia mwanadamu akifa matendo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Akahitaja sadaka yenye kuendelea, ilmu ambayo mtu hupata manufaa, alafu akasema mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mzazi wake. Hapa alikuwa anaonesha hivyo vitu vitatu inatakiwa mtu avipupie, aviharakie, avishike, ili mradi Allah tabaraka wa taala amuandike katika wale ambao anawaandika. Sasa haya yote unayasikia, mashaikh mbalimbali wanasema, mimi na wewe ha? Tunapata ibara vipi? Hao unataka sasa tuingie katika makasiriko ya Allah tabaraka wa taala, na atatuhesabu katika watu ambao wanapuuza dawa yake. Sema Allah tabaraka wa taala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, mwenye kupuuza dhikri yangu hakika ana yeye maisha ya dhiki, na siku ya Kiyama tutamfufua kipofu. Ndugu yangu katika imani, yapo mengi ya kusemwa, lakini leo nilipanga nikwambie, jiandae katika maisha yako kwa kufanya tauba na kwa kuchukua masurufu yaliyokuwa mazuri, ili Allah tabaraka wa taala akuridhie. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa ila huna aqul wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.